Wenzetu jinsi walivyojenga wameimprove sana. Umeona, huu ni mto, huu mto ambao unapita katikati ya jiji yani katikati ya city. Kwa mfano huu mto yani upite pale katikati yani Kariakoo yani. Umeona, au kama mto Msimbazi tufanye ndo huu yani, ujengwe vizuri nini, unakuwa hauleti athari za mafuriko nini, kutokana wenzetu njia za maji hawajaziziba. Kwa hapa mvua inyesha hata ni mvua ya wiki hapa hakuna mafuriko hapa. Unaona wenzetu walivyoendelea, majengo yapo kwenye mpangilio mzuri, madaraja mazuri, hebu angalia sasa. Hii ndo jiji la London, katikati ya jiji la London ndo uko hivi. Mvua atanyesha wiki hapa, mafuriko hakuna, lakini sisi mto Msimbazi tu ule unatusumbua kwao. Da, hadi kufika huku wenzetu walipofika, mimi naamini itakuwa ni miaka 90 au 70. Oya, stay with me tuangalie mji wa London jinsi ulivyo siku ya leo. Yaani leo nataka nikufikishe Tower Bridge, London Bridge, ukaangalie madaraja yote mawili. Madaraja ambayo wakati niko mtoto ilikuwa ndoto yangu mimi kufika, kwa sababu nilikuwa nayaona kwenye BBC Swahili. Kwa alhamdulillah leo Mungu anijalia na nimefika na nipo hapa na ndo napoishi na ndo natalii. Oh. Bwana mto wenzetu walipojengea ni mafuriko hamna, wataonyesha vipi yani? Yaani wamepanua mto mkubwa nini? Mto una nafasi, maji yanapita. So this is a London. So lile daraja lilokuwa mbele yangu of course linanichanganya, sijui kama ni London Bridge au ni Tower Bridge, lakini ngoja tukifika pale tutalisoma tutalijua. Haya ndo madaraja ambayo makuu yanapatikana London. Hata watu wengi wakija London wakipiga picha, yani ile picha ile background ya picha, ukiona ile daraja unajua tu kwamba huyu mtu yuko London. Kama unavyoona tu wengine mbalimbali hawa watafuta view hii, kwa sababu hiyo view hiyo haina haja ya kujielezea, yani view ya daraja umeona. Kwa siko sure kama London Bridge au Tower Bridge. Ngoja nilifika, sababu yanachanganyaga yako mawili afu yako karibu karibu sana, yako too close, kwa hiyo yanakuwa yanachanganya. Kwa hiyo tukaliangalie daraja gani lile, lakini hii ni London kama unavyoona Krismasi, watu wamechangamka, mishemishe nyingi, pilika pilika, baridi kali.
Sí, pero tarda unos 10-12 minutos.
Yeah. Oh. So, nimelipata hii ni Tower Bridge. Kama unavyoona watu wengi wanapiga picha, wanaitafuta ile background ile kule ya nyuma ile, kwa sababu ile background ile inakuwa inajionyeshea kwamba hapa ni uko wapi yani. Yaani mwana daraja ile piga picha, mtu akiangalia anajua ya huyu mtu kweli kafika London. Kafika London. Kwa nakuta watu wengi sana wanapenda kupiga picha hapa. Ngoja na mimi nijichukue kisafe kwanza, afu niangalie je inatoka toka vipi. Kwa sababu shamba jamani, watu wengi wanapiga picha hapa ili kupata hii view. Sasa ngoja niende nikalipande daraja langu. Niende nikalipande daraja langu, sio daraja langu, daraja ambalo nilikuwa nalishangaa kwenye TV, radio, na sio mimi tu, hata wazungu wenyewe wengine kibao wanalishangaa. Ndio watu wanakuja hapa wanashangaa, wanapiga picha nini. Unajua sio watu weusi tu peke yetu ndo washamba, hata wenyewe vile vile washamba. Kuna vitu ambavyo sisi tunavyo wao hawana, na kuna vitu ambavyo wao wanavyo sisi hatuna. Kwa hiyo ina maana tunakuwa tunashangaana. So, okay. So final nipo juu ya daraja, watu ni wengi na natembea, na hapa kuna line, watu ni wengi na pako bize, wanaopiga picha ni wengi bwana. Hii ni Tower Bridge, hii ni Tower Bridge.
Hii ni Tower Bridge na tower yenyewe ndio hiyo. Tower yenyewe ndio hiyo. Sio mshamba peke yangu, siona mbele yangu hapo ngozi nyeupe anashangaa. So baadaye oh, Alonealone mshamba sijui na nini, washamba tupo wengi hadi ngozi nyeupe na washamba. So mimi wao wako Ulaya na bado wanashangaa haya, na mimi nilofika Ulaya inakuwaje? Fai masiala Ulaya Ulaya. Oh, hii ndio Tower Bridge wanangu, watu limaliza daraja lote. Tuone kuna vitu gani vitu gani. Sisi tumejengewa Tanzanite tulile, tunapiga kelele. Angalia daraja jinsi ilivyo ile, yani fresh kabisa, hata ukipiga picha nini anatokea Chikopa, majengo ambayo mbele yamezunguka majengo fulani marefu. Alafu bwana, hii ni London. Kwa hiyo unajua kila sehemu unapofika kuna view. Kwa hiyo umeona lile jengo na ulizumu lile, ile ni The Shard, kitu kama hicho ni The Shard ile. Ile Shard bwana, si Shard si Shard, lakini nahisi inaitwa ni The Shard. Ile bwana, ile ndo ni jengo moja refu kuliko ile, bwana alionekani mbele, mawingu yameziba, ni refu kwelikweli. Kwa hiyo kama unataka kuja kuiangalia London, yani London yote, inabidi upande kwenye ule mjengo. Yani lile jengo ni refu kuliko jengo lolote hapa London. Kwa hiyo ukipanda lile ukiwa juu, basi unaiona London yote jinsi ilivyo, yani yote yote yote. Kwa hiyo zote wamejenga kile kama utalii fulani yani. Kwa hiyo unaingia pale nini, kuna booking chini kama unataka na wine na nini, unapanda zako juu unaangalia London yote kama nusu saa, baadaye unashuka, hela yako inakuwa imeishia hapo. Ile pale ulizumu jamani, umeona lile, umeona mawingu yameziba, haionekani mwisho wake, umeona? Ya, shamalizana na nini na bango lile pale inakwambia nini, Explorer inside Tower Bridge. Kwa hii ni Tower Bridge. Hii Tower Bridge. Nimekuja na upande huu, wakati wa kurudia nitarudi na upande wa pili. Sema hali ya hewa ni baridi kwelikweli, yani kuna baridi moja matata yani. Na baridi moja matata sana. Kuna siku yangu tu nitakuja nitapiga picha we mpaka basi. Hii kumbukumbu hii baada Mungu akitujalia uzima, baada ya miaka 70 au 50 fulani huko, na picha zako umekaa kibarazani, wajukuu zako na kuzunguka, ambia bwana, mimi mjukuu wangu nilikuwa baharia, unaanza kufungua albamu, maneno na ushahidi bwana, bwana hapa bwana, hapa jiji London hapa hapa London nini nikopo nakula maisha yangu nini, nimefika hapa, unawapa jukuu historia yako kwamba we ni nani bwana, hapa si nilikuwa zangu Ufaransa, hapa si na nini, hadi mpaka jukuu wenyewe akikuona na kuogopa, unaona ah, kweli babu katembea. Lakini so yani katembea.
Na uwe unaishi maisha mazuri, yani unakula uzee wako yani. Uko kibarazani umevaa zako msuli nini kahawa, wajukuu wako mbele unawahadithia tu bwana, hapa London nimeshakaaga, unaonyeshea picha nini, video kama hivi. Hii teknolojia inahifadhi bwana. Hapa bwana, si sehemu fulani. Yani tulia, wajukuu zangu mtanikoma. Mtanikoma wajukuu. Kwenye ishu ya daraja jamani, ngoja niishie hapa, isizidi kutokomea, nirudi huku nilipotoka, nirudi kwenye daraja hili. Alafu jamani, daraja kupita ni bure. Oho, toi hata shilingi 50 hapa. Muone. Narudi huku tena, narudi huku. Chini kuna shanga shanga nini hapa? Wala sielewi. Hii nini? Mbona ukuta mkubwa nini afu fence? Ikulu si ikulu nini si nini? Eh? Mbona kaa jumba fulani la kifalme hivi? Ah, bwana potelea pote sipajui, lakini najua niko Tower Bridge katika jiji la London. Oh, angalia chini kuvyochangamka, pembezoni mwa river. Kuna hoteli, kuna nini, vitu kibao yani. Ona balaa. Yaani wazungu watu. Jamani, hii Ulaya.